Mambo vipi mfuatiliaji wa Ago TV? Hii hapa ni habari ambayo imetufikia hivi punde tu mara baada ya siku ya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2019, watangazaji pamoja na uongozi mzima wa Clouds Media kusherekea ama kuadhimisha tarehe na mwezi wa kuzaliwa kwa aliyekuwa bosi wa vipindi Ruge Mutahaba. Lakini tarehe 2 ya mwezi wa 4 hapa hapa Tanzania tena kwenye hiyo hiyo nyanja ya habari tumeweza kumpoteza mtu mwingine ambayo ni Reginald Mengi, na mengi amezungumzwa kuhusiana na hayo, lakini pia mkuu wa nchi ameweza kuiongoza kama vichwa vya habari vingi vinavyosema. Wanasema Rais wa Tanzania John Magufuli aongoza salamu za rambirambi. Mwenyekiti na makampuni ya IPP, mmoja wa watu matajiri na mashuhuri nchini Tanzania, Reginald Mengi amefariki dunia. Taarifa hii imethibitishwa leo alfajiri na vyombo vya habari vilivyo chini ya umiliki wake, runinga ya ITV na stesheni ya Radio 1. Mzee Mengi alizaliwa mwaka 1944 mkoani Kilimanjaro na umauti umemkuta akiwa mjini Dubai, Falme za Kiarabu, baada ya kuugua kwa muda mfupi, kwa mujibu wa familia yake. Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli ameongoza mamilioni ya Watanzania kutuma salamu za rambirambi kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Twitter. Magufuli amesema ataendelea kumkumbuka Mzee Mengi kwa mchango wake katika maendeleo ya taifa lake. Nimesikitishwa na taarifa za kifo cha mzee na rafiki yangu Dr. Reginald Mengi. Nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya taifa letu na maono yake yaliyo katika kitabu chake I Can, I Will, I Must. Poleni wanafamilia na wafanyakazi wa IPP na jumuiya ya wafanyabiashara. Hiyo yalikuwa ni salamu za Dr. John Magufuli. Salamu za rambirambi pia zimetolewa na msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas, ambaye amenukuu kauli ya marehemu Mengi kuwa watu wanaoacha alama hawafi, bali mawazo, falsafa, ubunifu na kujitoa kwake vitaendelea kuishi. Msemaji mkuu wa serikali: nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha mwenyekiti wa IPP Mzee Reginald Mengi, kama alivyopata kusema yeye mwenyewe siku za uhai wake kuwa watu wanaoacha alama hawafi, basi mawazo, falsafa, ubunifu na kujitoa kwake vitaendelea kuishi nasi. Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania pia umetoa tamko kupitia mitandao ya kijamii na kuelezea kusikitishwa na taarifa hizo za msiba. Waziri wa zamani wa habari nchini Tanzania Nape Nnauye naye ametumia ukurasa wake wa Twitter kuelezea masikitiko yake juu ya kifo cha mtu aliyemuita kuwa ni rafiki, mshikaji, kiongozi na mzazi. Ulinifundisha kuwa kukata tamaa ni dhambi, ameandika Nnauye. Umeacha alama kubwa, nimejifunza mengi kwako, rafiki, mshikaji, kiongozi, mzazi. Ulinifundisha kuwa kukata tamaa ni dhambi. Msalimie mzee Sita, mkumbushe kile kikao chetu cha mwisho nyumbani kwako. Pumzika kwa amani, Dr. R.A. Mengi. Ameishia hivyo. Mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania Mohamed Dewji pia ametuma salamu zake za rambi rambi akimtakia kheri marehemu. Ameanza kwa kusema inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Mwenyezi Mungu ampe pumziko na ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin. Akaweka hashtag ya RIP Mengi. Pamoja na wasanii na viongozi kuizungumzia, lakini pia msemaji wa klabu ya Simba hakuwa nyuma. Katika akaunti yake ya Instagram ameweka picha na maelezo akisema, tarehe kama ya leo mwezi mmoja tu uliopita, yaani April 2 ya mwaka huu, pale Serena Hotel mida ya saa 1 usiku tulikuwa na mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP mzee wetu Reginald Abraham Mengi. Najiamkia asubuhi hii naambiwa mzee Mengi amefariki.
Da, so sad wallahi. Mara ya mwisho tulipokutana naye pale Serena aliniambia mambo mengi, ila nalikumbuka moja kubwa, akininong'oneza, mwanangu, wewe ni miongoni mwa vijana maarufu nchini, ila umaarufu ni mzuri, ni lazima uwe unaweza kusaidia watu kiuchumi, so angaika na kutafuta pesa. Wallahi sijui why mzee wangu aliniambia hivyo. Oh God, twajua kazi yako huwa haina makosa, but turuhusu kwa unyenyekevu tumlilie baba na rafiki yetu mpendwa. Wenyewe tulikuwa tukimuita chairman. Rest in peace Baba Mengi. Wengi wameendelea kumtakia msafara mwema huko aendapo, na wewe pia chukua muda wako kumtakia msafara mwema mzee wetu Reginald Mengi. Asante, endelea kubaki hapa hapa Ago TV.